Mchungaji Peter Msigwa akata rufaa uchaguzi kanda ya Nyasa. Aliyekuwa mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kanda ya Nyasa na mbunge wa zamani wa Iringa mjini, Mchungaji Peter Msigwa amesema amekata rufaa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema akidai ushindi aliopata aliyekuwa mgombea mwenzake Joseph Mbilinyi maarufu kama Mr. Two Sugu haukuwa halali bali uligubikwa na mbinu chafu dhidi yake, ikiwemo baadhi ya wajumbe kutoruhusiwa kupiga kura licha ya katiba ya chama chao kuwatambua kama wapiga kura halali. Mchungaji Peter Msigwa amesema hayo wakati akiongea na waandishi wa habari nyumbani kwake Iringa, ambapo amesema hakubaliani na mchakato wote wa taratibu zote za uchaguzi huo wa kanda ya Nyasa uliofanyika Mei 29 mwaka 2024 dhidi ya Mr. Two Sugu kushinda uchaguzi huo. Peter Msigwa amesema nilitoa malalamiko mengi kwenye chama changu wakati wa zoezi zima la uchaguzi likiendelea, na msimamizi wa uchaguzi alipofika alianza kufanya kampeni kinyume na mimi kwa kisingizio kwamba kuna maelekezo ameyapata kutoka juu na kwamba mimi nimekaa muda mrefu kwenye uongozi wa kanda ya Nyasa. Ni taarifa kutoka huko Iringa. Hatimaye aliyekuwa mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kanda ya Nyasa na mbunge wa zamani wa Iringa mjini Mchungaji Peter Msigwa amesema amekata rufaa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema akidai ushindi aliyopata aliyekuwa mgombea mwenzake Joseph Mbilinyi maarufu kama Mr. Two Sugu haukuwa halali bali uligubikwa na mbinu chafu dhidi yake, ikiwemo baadhi ya wajumbe kutoruhusiwa kupiga kura licha ya katiba ya chama chao kuwatambua kama wapiga kura halali. Rasmi DP World yakabidhiwa bandari ya jijini Dar es Salaam. Wakati mamlaka ya bandari Tanzania TPA ikikabidhi bandari ya jijini Dar es Salaam kwa kampuni ya DP World, serikali inaangalia namna ya kufanya upanuzi wa bandari hiyo ili kuendana na ongezeko la mizigo inayohudumiwa bandarini hapo. Hiyo ni baada ya baadhi ya wamiliki wa migodi kutoka nchi jirani pia kuonyesha nia ya kuanza kutumia bandari ya jijini Dar es Salaam na Kigoma kwa ajili ya kusafirisha mizigo yao. Mkurugenzi wa bandari ya jiji la Dar es Salaam Mrisho Mrisho amesema DP World ilianza kazi Aprili 7 mwaka 2024 licha ya kuwa TPA inamalizia baadhi ya vitu kabla ya kuachia kila kitu chini ya uendeshaji wa DP World. Hayo yameelezwa wakati naibu katibu mkuu Wizara ya Uchukuzi Daktari Ali Possi alipofika bandarini hapo jijini Dar es Salaam kuangalia namna shughuli zinazofanyika baada ya DP World kuanza utekelezaji kiambatana na ujumbe kutoka shirika la wakala wa meli Tanzania, yani TASAC. Oktoba 22 mwaka jana, serikali iliingia makubaliano na DP World kupitia mikataba mitatu iliyosainiwa kwa lengo la kuongeza ufanisi katika bandari hiyo ya jijini Dar es Salaam. Akizungumza katika ziara hiyo, Mrisho Mrisho alisema kilichobakia chini ya TPA ni baadhi ya meli zilizokuwa zimesajiliwa katika mfumo wa TPA ambazo ni lazima wazihudumie. Mrisho Mrisho akiendelea kusema kuwa shughuli hazijasimama pamoja na makubaliano hayo, changamoto kama wadau fulani walizungumza kuhusu mfumo hiyo ndiyo tunayosema translation, tunaimarika sana na hivyo mifumo wanayozungumzia ya DP World nadhani baada ya muda tutakaa sawa zaidi, kazi zinaendelea, gati zote zimejaa meli na meli zinahudumiwa, alisema Mrisho Mrisho. Naibu Katibu Mkuu wa Wizara ya Uchukuzi Daktari Ali Possi alisema wakati wanatoa huduma hao wakianza kazi, lengo la serikali ni kuona ufanisi unakuwa kama ilivyokuwa imetarajiwa. Ni taarifa kutoka jijini Dar es Salaam. Hatimaye wakati mamlaka ya bandari Tanzania TPA ikikabidhi bandari ya jijini Dar es Salaam kwa kampuni ya DP World, serikali inaangalia namna ya kufanya upanuzi wa bandari hiyo ili kuendana na ongezeko la mizigo inayohudumiwa. Wafanyakazi wa reli ya SGR jijini Dodoma wagoma kushinikiza waingiziwe michango yao ya NSSF.
Wafanyakazi wa mradi wa reli ya kisasa ya SGR Route 2 kilomita 444 upande wa jiji la Dodoma chini ya mkandarasi Yapi Merkezi wameitisha mgomo kushinikiza kuingiziwa michango yao katika mfuko wa hifadhi wa jamii NSSF wanaodai haijaingizwa kwa muda wa mwaka na miezi mitano iliyopita. Wafanyakazi hao wamedai mishahara yao imekuwa ikikatwa fedha kwa ajili ya michango hiyo ambayo haifiki sehemu husika, na wanapohoji wamekuwa wakijibiwa michango itaingizwa huko. Hatua hiyo inakuja siku chache tangu shirika la reli Tanzania TLC kutangaza safari za Dar es Salaam Morogoro zinatarajiwa kuanza Juni 14 mwaka 2024, huku Dar es Salaam to Dodoma ikiwa ni Julai 25 mwaka 2024. Mkuu wa kitengo cha uhusiano wa Yapi Amisa Juma pamoja na mkuu wa kitengo cha uhusiano wa TLC Jamila Mambu, ambapo wote hawakupatikana kuzungumzia suala hilo. Ni taarifa kutoka jijini Dodoma. Hatimaye wafanyakazi wa mradi wa reli ya kisasa ya SGR Route 2 kilomita 444 upande wa jiji la Dodoma chini ya mkandarasi Yapi Merkezi wamesitisha migomo wakishinikiza kuingiziwa michango yao katika mfuko wa hifadhi wa jamii ya NSSF wanaodai haijaingizwa kwa muda wa mwaka na miezi mitano iliyopita. Kylian Mbappe asaini Real Madrid, mshahara ni shilingi bilioni 42 kwa mwaka. Baada ya kuachana rasmi na klabu ya Paris Saint-Germain maarufu kama PSG, akiwa mchezaji huru, Kylian Mbappe mwenye umri wa miaka 25 amejiunga rasmi na kikosi cha Real Madrid baada ya kusaini mkataba wa miaka mitano. Mabingwa wa Real Madrid wamethibitisha kumsaini Kylian Mbappe ikiwa ni siku chache baada ya timu hiyo kutoa kombe la ligi ya mabingwa Ulaya maarufu kama UEFA Champions League kwa kuichapa Borussia Dortmund kutoka nchini Ujerumani kwa magoli 2-0. Taarifa zinaeleza mkataba huo umeenda sambamba na mshahara wa takriban paundi milioni 12.8 sawa na zaidi ya shilingi bilioni 42 kwa mwaka, shilingi bilioni 3.5 kwa mwezi na shilingi milioni 875 kwa wiki. Ni taarifa kutoka huko nchini Uhispania. Baada ya kuachana rasmi na klabu yake ya Paris Saint-Germain maarufu kama PSG, akiwa mchezaji huru, Kylian Mbappe mwenye umri wa miaka 25 amejiunga rasmi na kikosi cha Real Madrid baada ya kusaini mkataba wa miaka mitano. Real Madrid imethibitisha kumsaini Kylian Mbappe ikiwa ni siku chache baada ya timu hiyo kutoa kombe la ligi ya mabingwa Ulaya maarufu kama UEFA Champions League kwa kuichapa Borussia Dortmund kutoka huko nchini Ujerumani kwa magoli 2-0.